Changamoto ya Ushetu ilikuwa hakuna hospitali. Lakini kama unavyoona pale, Mheshimiwa Rais alinipa bilioni 3 na milioni 500 hospitali ya wilaya na imani mmefika pale inaenda kukamilika. Lakini juzi nimepokea milioni 500 kwa ajili ya X-ray na vifaa tiba zote zimekamilika kwenye hospitali yenu ya wilaya. Hamwendi Kahama tena. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, hiyo haitoshi. Mheshimiwa Rais alinipa bilioni 2 kwa ajili ya jengo la utawala. Gorofa 3 pale na lifti linajengwa. Hakuna halmashauri nyingine, ni Ushetu peke yake. Piga makofi kwa rais wetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye afya bado tumepewa vituo vitatu, viwili vipya. Imejengwa pale Igwamanoni milioni 500, lakini pia tumejenga Ulewe pale kipya kingine milioni 500. Lakini hapa Ulowa tunajenga kituo kingine cha afya. Tuna changamoto ya eneo. Ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2017. Ndio cheni wadogo bana. Tunajenga hapa, tuna milioni 600 kwa ajili ya hospitali, kituo cha afya, lakini pia tumepanua hospitali ya zahanati yao pale. Tuliwaletea fedha za kutosha, ingawaje walinibipu kidogo kwenye ujenzi ule. Walinibipu wana Ulowa, nilifika walinipeleka simenti wakaiba, nikaleta rangi wakaiba, nikaleta tiles wakaiba. Mheshimiwa, nilitia timu saa 11 hapa alfajiri. Wana taarifa zangu niliweka ndani, wafanyabiashara walikula vichwa, mtendaji wa kijiji ndani, mwenyekiti wa kijiji ndani, daktari ndani, na wafanyabiashara wote walikuwa wanasema tuzi laletwa. Wote walikuwa ile cheni wadogo bwana. Walisema tumekuchukia. Lakini nikawaambia mnichukie tu, lakini stahiki na sera za Mama Samia lazima zilindwe. Na washukuru wananchi walinipa ushirikiano mkubwa, lakini baada ya kurejesha mali zangu zote nikawaomba waachiwe huru. Leo wako uraiani wanaendelea shughuli zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kama unavyoona barabara ilikuwa changamoto. Barabara hii ambayo inatoka tulioipita, ambayo umeona mitaro mitaro inajengwa, ilikuwa haijatengenezwa kutoka uhuru. Lakini ndio inayosafirisha bilioni 1 na milioni 300 kwenda kwenye masoko. Magari yalikuwa yanadondoka sana, lakini leo barabara nimeiombea imepandishwa kwenda TANROADS kilomita 30. Naona wazina chimbo wananchi ndesha ene wadogo bana. Piga makofi kwa rais. Lakini hapa walikuwa hawana soko la tumbaku kabisa, Mheshimiwa Waziri. Na ndio kilichonifanya nikaichukua na ile fomu kwamba naenda kuvuta fomu. Wanunuzi waliondoka wa tumbaku, walifungasha vilago, wakabidhi tumbaku zao sasa zikoswe mnunuzi. Nikamwambia baada ya kupata tu ubunge, nikamwambia Mheshimiwa Rais, ukitaka wananchi hawa wanyonge, wapiga kula wako, waenjoy, peleka wanunuzi wa tumbaku. Hawa tumbaku hata dola 3 walikuwa wanaisikia tu kwenye makaratasi, walikuwa haipati. Leo hii tunavyoongea, Mheshimiwa Rais, katika mazingira mazuri ya wawekezaji, wanunuzi wa tumbaku wamejaa nchini na wanaigombania tumbaku. Na wakulima hawa waliambiwa kuzalisha, walikuwa wanapangiwa uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe na mkuu wa wilaya, uwezo wako ni kulima heka 5, lakini kwenye tumbaku unaambiwa wewe mwisho heka 2 tu. Na ukizalisha tumbaku za heka 5 hawazinunui. Wanamaliza hata kwenye mkataba, zinazobaki wanakwambia achana nazo. Na ili ufanye nao biashara, kama ulikuwa umetengeneza dola 2.3 bei ya wastani, wanakwambia njoo mezani kwa sababu iko nje ya mkataba, wananunua dola 0.05. Hawa hapa wananchi waniambie kama nawadanganya. Hawa hapa. Kwa hiyo ukiingiza gharama za uzalishaji ambazo walikuwa wanagharamika, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, tumbaku kuipeleka sokoni mpaka kwenye mnada, mpaka soko linafanyika, ina wastani wa kuitengeneza gharama za uzalishaji ni dola 1.87 ndio unaifikisha sokoni, lakini wanakuja kupewa dola 0.05. Ina maana hata gharama za kurudisha kwa ajili ya gharama za familia yao ilikuwa hakuna. Mheshimiwa Rais akanisikia, hawa hapa wataniambia leo madaraja ya dola 3 yako zaidi ya 7. Kwenye madarasa Ushetu nimepokea madarasa 108, bilioni 2 na milioni 80. Wananchi hawa madarasa ya sekondari hawakuchangishwa. Mmechangishwa ndugu? Nani kama Samia? Kwenye umeme, Mheshimiwa Naibu Waziri, kama unavyoona sasa wanapelekewa kwenye vitongoji. Bala CCM oye!